Serikali ya kaunti ya Kwale ikiongozwa na Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani imehakikisha inaboresha sekta mbalimbali huku maji ikiwa kati ya zile sekta zilizopewa kipaumbele. Kunayo mabwawa ambayo yameweza kuchimbwa na kuboreshwa na serikali ya kaunti ya Kwale kama vile Nyalani lililoko wadi ya Puma, Mwakalanga lililoko wadi ya Mwereni, gatuzi dogo la Lungalunga na Kizingo lililoko wadi ya Makina.
Na vile vile pia bwawa hili la maeneo ya wadi ya Ndavaya
iliyochimbwa na kuboreshwa na serikali ya kaunti ya Kwale ikiongozwa na Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani. Malengo ya bwawa hili ni kuwapa fursa wananchi kupata maji safi ya kunywa na pia kutumia kwa mifugo yao pasi kutembea mwendo mrefu ili kupata bidhaa hiyo.
Tunashukuru kwa maana tulikuwa na shida. Time kama hii hatujakula chochote, ni kukimbia tu upate ndoo moja ya maji, ukifika nyumbani hata hayatoshi, mtoto achota kidogo ataka kunywa, wafanya kuvumilia kwa kuwa wewe ni mama, lakini watakumwambia hebu chota kidogo zaidi. Lakini saa hii twashukuru tuko na maji ya kutosha.
Nashukuru sana serikali ya mstahiki Gavana Mvurya na deputy wake, kwa sababu kama si wao vitu kama hivi havingejitokeza.
Kwa sasa maji haya yameweza kufika kwenye zahanati ya Ndavaya na shule ya upili ya Ndavaya pamoja na viunga vyake.
Hiyo ni phase 1 inaendelea, japo hajafikia zile sehemu, lakini hii phase 2 tuko naye atafikia katika zile targeted areas.
Mradi mwingine uliotengenezwa na serikali ya kaunti ya Kwale ni mradi wa kisima maeneo ya Mbuluni wadi ya Ndavaya ambao umekuwa wa msaada mkubwa kwa wananchi na mifugo katika maeneo hayo.
Kabla ya mradi kama huu, maji ulikuwa unayapata wapi?
Nilikuwa napata mbali sana.
Mbali kama sehemu gani?
Kama wengine huko, kama karibu na Mbuluni huko chini huko.
Kwa hivyo unaelezaje kwa mradi huu umeweza kufaidisha namna gani?
Mradi huu nashukuru kwa sababu siendi mbali tena. Naenda kuchunga, napeleka hapa maji, anakunywa, naenda nyumbani kupumzika.
Kusema kweli tunaifurahia, na mpaka saa hii sisi bado tunatoa heko kwa county government kwa sababu kutoka 1982 mpaka 2020, hiyo ni miaka mingi sana, lakini county government imefanya dream yetu imekuja life. Tunashukuru sana mstahiki gavana na naibu wake Mama Fatuma Achani kwa kutuletea mradi huu. Najua miradi ni mingi, lakini specifically sisi kama watu wa Mbuluni, sisi ni beneficiaries wa maji na maji tunasema ni uhai. Kwa hivyo tunashukuru sana.
Kiongozi mwenye maono ni yule anayewekeza rasilimali kwa miundo msingi inayosaidia wananchi. Hili Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani wamelifanikisha.
Tunashukuru sisi Gavana Mvurya mwenyewe pamoja na Mama Achani kwa sababu wao wanafanya kazi usiku na mchana. Nakumbuka mara ya mwisho tukiwa katika hii station hapa kulikuwa kunanyesha na Gavana Mvurya hakuwa na mwavuli wala Mama Achani hakuwa na mwavuli, bali walifanya hiyo kazi, alizungumza na wananchi wakiwa wananyeshewa.
Jamani, hawa viongozi wetu Madamu Achani na huyu Mvurya, tunataka wazidi kuendelea na huo moyo huo huo walionao, kwa maana tunawashukuru zaidi.
Tuchape kazi, maendeleo tunayaona.